Kosa wewe usijali. Kama anti atakataa na mali, mimi mwenyewe na wewe tutachukuana sisi wawili. Tuende kwa polisi, tuandikishe statement, ndio sasa akuja achukuliwe ndio akupe mali yako. Ama tutafute daktari. Tunaweza tafuta daktari. Ndio hiyo mambo yako irudishiwe.
Daktari, daktari wa nini? Daktari wa nini?
Anti yake ndio anamdirect. Sasa huyu msichana ulikuwa unasomesha Mombasa ni wa anti.
Na nikuulize, huyo anti yake ako na bwana?
Sasa atatoa bwana wapi na unaona vile ako na mambo mingi. Ndio anatumia Joy ndio apate mali.
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this as Kito Smart KE TV family and the Kito Smart KE TV team. For my team, I appreciate for you because you give us a quality sound, quality video, quality background and a quality colors for our clients. I say thank you, Director Marcus. I say thank you, Director Nam TV, Otiza, and many more. I say thank you for giving us best pictures and sounds on our channel, manze. And for you, family, I say thank you for taking our time, watching us, sharing our videos, correcting us where necessary. We say thank you and we appreciate. As we continue, manze, tunauzanga dawa za kienyeji, dawa ambazo tunauza tunapea kwa mtu yoyote, mtu ambaye ako na magonjwa za hapa na pale kama STI, inaitwanga UTI na zile zingine kama gonorrhea, syphilis. Yeah? We karibu utafutiwe syphilis na gonorrhea na mtoto wa mama yetu hapa. At the same time tunatibu pombe. Kama kuna mtu anakunywa pombe, basi pia tunatibu hizo magonjwa, mtu anaacha kukunywa pombe. So we are here now, we are talking and we are speaking to these two clients. Ma'am, thank you and we say we are sorry. Labda hautukujua yeye atakupata kulingana na mtoto wako venye alifanya, but tunasemanga pole, you never know, labda mtoto amesukumwa ama iko aje. Na huyu jamaa amesema yeye hajaelewa vizuri mambo, labda we unakuja aje ama hii mambo inakuja aje, na pia hujaelewa mama vizuri, si ndio? That's why nimewapea time muweze kujiongelesha. So next time kama kuna mambo yatakuwa mengi, utakuwa umejua mengi kuhusu mama na we mama utakuwa umejua mengi kuhusu ndugu yetu Paul hapa. So I think kama uko na maswali utamuuliza akujibu, na wewe kama uko na maswali pia utauliza mama akujibu, ndo mkuja hapo mkama hapo na ile conclusion yenu ya kujua mali zake zilienda wapi na huyu mwenye mali anakuja ama hatakuja. That is how it is. If you want justice, ongea na mama vizuri, na mama pia kama unataka hii mambo ujitoe, labda huyu kijana atakusumbua pia, jieleza aweze kukuelewa. Na hii talk sio yangu, ni ya nyinyi wenu wawili. That is what I normally do. Sipendi kuingilia ati nisikize mshene ya hapa ya hapa, nyinyi wenyewe muongee. I will come to just to ask mmefikishana wapi. Mtaniambia venye mmemaliza, mimi nimalizane mambo, uongee na mtoto wako, kwa sababu amesema anataka kuongea na wewe.
Ni sawa.
Ameniambia mama asiende kama tujaongea one on one. Mimi nikupee mtoto muongee, tumalizie hapo, si ndio? Asante ndugu yangu, karibu.
Asante.
Karibu, feel free. Na mama pia feel free, asante.
Asante.
Wa. Mama. Mimi nimechanganyikiwa kidogo hivi. Sijui niamini nani, nisiamini nani. So mama, kama unaweza nielezea. Are you the real mother?
Yes.
You're the real mother.
The real mother.
Okay, if you are the real mother. Aja kuambia kunihusu, hujaisikia Paul mahali?
Hajawahi niambia.
Hmm?
Hajawahi niambia.
Okay.
Hajawahi niambia.
Kwa sababu mimi mtu mwenye alini introduce kwake, imagine ma'am, 2 years. Unaona pia ni ngumu pia kuamini kitu.
Ni uchungu. Ni uchungu. Ni uchungu naelewa.
2 years. Nimekuwa niki provide kwa hawa watu wote wawili. Nime hadi mtoto namtumia 20,000 per week. Imagine.
Ni pesa mingi.
Nalipa rent ya 20,000. Namnunulia chakula. Hakuna kitu yenye alikuwa anakosa. Imagine before niende nilinunua shamba. Nikasema nikirudi na nikanunua materials, mawe, mchanga, simiti, zote ziko store. Kasema nikirudi nitajenga. Na hiyo ni pesa yangu.
Oi.
Na nimekuwa nikifikiria huo mtoto ni wa mtoto ni wangu.
Ni wake.
All along mtoto kumbe si wangu.
Si wako.
Sasa mama, hadi nikapeleka mahali. Sasa vitu zangu nitapata aje?
Sasa ile kitu naona tutafanya, vitu zako hazitapotelea. Juu ulikuwa umejikaza na ulikuwa unafanya kazi ndio at least umsaidie ukijua mko pamoja.
Mimi kama mzazi juu siwezi taka ukuwe na moyo mgumu kwangu ama uonange ni kama kuna kitu tulikupangia na umefanya kazi ukimsaidia. Mimi ningetaka atoe ule anti mwenye walikula mali yako na yeye, ndio hiyo mali ikurudie. Sasa kwa hivyo huyu msichana lazima akuje, aende akuje na ule anti yake, ndio ile kitu yeyote ulimpea ama ile kitu ulinunua, utaandika hiyo gari, utaandika hiyo shamba, utaandika vitu zako na ile pesa umewasaidia nayo. Unaona, mimi kama mzazi nataka vitu zako zikurudie. Sitaki kitu yako ipotee, sitaki kitu yako ipotee. Juu mimi kama mama siwezi kosa, sikurangi kitu ya mtu, na ningetaka huyu msichana abadilike, akuwe ule msichana nililea, lakini juu ni anti yake. Sasa ningetaka we utulie, mimi niongee na huyu msichana. Nikishaongea na yeye, mali yako useme ni hii na hii na hii.
Okay.
Mali yako ikurudie.
Okay. How sure are you ukiongea na huyu Joy atakusikiza na atakwambia ukweli?
Ama wewe unaonaje?
Kwa sababu sisi unaona sisi vile ametufanya, anatuchanganyisha. Tukimuuliza mtoto wa nani, anasema mtoto mara ni wangu, mara mtoto ni wa ule mwingine, anatuchanganyisha.
Hiyo yote nimeona.
So how sure are you he will provide and how sure are you nitapata mali yangu?
Sasa ile kitu ningekuomba kama mzazi, mimi unipee wakati. Ukinipea wakati niongee na yeye kulingana sasa na yale mambo yametokea, atakubali kuongea na mimi. Sasa akiongea na mimi ndio tutamwambia atupeleke kwa ule anti. Juu hata huyu anti yake aongeangi na mimi, hatuongeangi, hatuongeangi, na hata simu zangu achukuangi. Sasa huyu msichana ndio atachukua jukumu, atupeleke kwake, tuongee na yeye, wakurudishie hiyo mali. Mimi ndio ningeona vizuri, ndio mali yako ikurudie. Juu ni kijana mdogo na umejitolea sana.
Unajua ni vitu ngapi? Najua ni vitu
Najua umejitolea, ni pesa mingi kulingana na vile umenihesabia. Hiyo pesa ni mingi.
Hapana.
Hiyo pesa ni mingi sana.
Hapana.
Hiyo pesa ni mingi. Sasa ile kitu tutafanya ni kuwakalisha tu chini ndio mali yako urudishiwe. Ningeomba tu.
Mimi kitu inaniuma.
Mimi nakuomba. Nakuomba tu kwa unyenyekevu, kijana wangu.
Hapana.
Ninakuomba nikinyenyekea juu sasa tutafanya nini?
Ama nipeleke polisi hii kesi.
Isikuwe police case. Sasa kwanza tumuongeleshe, aongee na huyo anti yake. Sasa akikataa, kama ule anti atakataa, na sioni kama atakataa, na akikataa ikuwe atakataa hiyo sasa, hata kama ni police case, mimi sitakataa. Mimi vile utaniambia ama ile je utasema tufuate, nitakubali.
Na nikiita polisi, Nikiita polisi sahi akuje niite polisi wa awaambie mali yangu iko.
Utaita polisi saa hii juu sijaongea na yeye. Unipee nafasi nimuongeleshe. Unipee tu nafasi, ningekuomba tu, nakuomba. Nakuomba unipe nafasi niongee na yeye.
Mbona uko na hakika nitapata mali yangu?
E, nikiongea na yeye hata mali ikikosa we usijali. Kama anti atakataa na mali, mimi mwenyewe na wewe tutachukuana sisi wawili. Tuende kwa polisi, tuandikishe statement, ndio sasa akuje achukuliwe ndio akupe mali yako. Ama tutafute daktari. Tunaweza tafuta daktari. Ndio hiyo mambo yako irudishiwe.
Daktari, daktari wa nini? Daktari wa nini?
Kuna madaktari.
Daktari wa nini?
Akikataa kuna daktari tunaweza tafuta urudishiwe mali yako. Kuna madaktari wanajua kurudisha vitu za watu kama zimepotea. Hatutakosa daktari.
Are you sure?
Hatutakosa daktari.
Are you sure? Ama is scam?
Hatutakosa. Ah, ah, hatutakosa. Tutatafuta daktari na vitu zako utarudishiwa. Si ni mimi nimekuambia kama mzazi. Mimi nitashughulika na kila kitu itakuwa sawa.
Yani kai
Mimi nitaishughulikia.
Miaka 2.5.
Ndio nimekuambia usijali. Ndio nimekuambia usijali. Usikuwe na wasiwasi. Nitashughulika. Nitashughulika, najua imekuumiza lakini mimi nitaongea na kila kitu itarudi kwako. Nitamuita tuongee ndio aongee na huyo anti yake.
Sawa.
Kumuita ndio vizuri, ndio tuongee.
Ni sawa. Nimekusikiza. And tafanya hivyo.
Mi naona
Ikishindikana tapeleka hii kesi mbele.
Ndio nimekuambia isifike hapo. Hata ikifika ni kuenda, mimi bado ndio nitatafuta daktari. Hatutakosa njia ya daktari ndio tupate mali yako.
Sawa.
Hiyo ndio ningeona vizuri. Kwa hivyo sasa nitamuita huyu msichana, nitaenda nimtafute na nimlete ndio tuongee, ama ni aje, tuongee tukiwa pamoja sisi watatu, atutolee ule anti. Asipomtoa sasa sisi tutachukua hiyo.
Sawa. Sawa, wacha najua nakupea heshima kwa sababu wewe ni kama mamangu.
Asante.
Asante, wewe ni kijana wangu.
Nimekusikiza. Lakini mambo ikienda hivi nitahusisha polisi.
Nimekwambia itakuwa sawa. Nimekwambia itakuwa sawa.
Sawa basi. Kito. Kito. Ache before Kito anakuja. Kwa hivyo nimekusikia and ni sawa. Ni sawa basi. So uko na mpango gani, tutafanya aje? Mpango, hebu niambie mpango yako.
Hiyo ya msichana mi naona kwanza yeye atuelezee mahali huyo anti yake ako juu, sasa hata sijui.
Atuelezee wapi? Tutakuja kwako ama tutafanya nini?
Hatutakuja kwangu juu ule hawezi kuja kwangu.
Tutapatana wapi?
Tutapatana sisi sasa, yeye ndio atatuambia atamuita wapi, ndio mimi na wewe tuende ama tuende kwake.
So niko na swali. Niko na plan eh? Sema hivi we Niko na namba yake.
Sio uko na namba ya huyu anti? Sio mlikuwanga mnaongeanga na yeye?
Tulikuwa tunaongea. And yes, hata kama tulikuwa tunaongea, unajua ata sense kuna kitu. Juu unajua sijaongea na yeye for the past 2 months. Unaona? So atajiuliza maswali. Unaona? Na before ajiulize maswali, nikimpigia atashika. Atapigia nani? Msichana wa kwanza.
Atapigia Joy.
Amuulize kunaenda aje. Na kwa hivyo Joy atamwambia vile Na hivyo ndio huyu mama atapotea.
Vile kuko. Na ni ukweli hapo umefikiria.
Umeelewa? Umeelewa? Hata kama sijamwambia, hata kama hajaambiwa.
Hapo umefikiria.
Umeelewa? So what we will do? Wewe ongea na msichana. Akikubali, ambia msichana apange wa meet na yeye. Wapatane mahali. Wakipatana mahali, kwanza wakuwe hivyo. Alafu Wawili kwanza.
wawili. Na sisi?
Alafu Sisi tutatokea baadaye.
Hiyo ni idea mzuri.
Naona aje?
Sisi tuwapate mahali.
Tuwapate mahali. After washa, yeah, tuwapate mahali wakiongea.
Asimwambie sisi kuna yale mambo tumepanga.
Hata Hata huyu si lazima uambie msichana kuwa tutatokea.
Asimwambie.
Sawa? Wewe ongea na msichana, ambia msichana wapatane na anti yake. Ambie tu adanganye anti yake kila kitu iko sawa. So kwa hiyo harakati na pia usiambie msichana wako utaenda. Unaona? Uambie msichana wako ajifanye kila kitu ikae normal, ndio tusikie plan next ya anti yake. So ndio amwambie plan next, plan yao next, amwambie wapatane mahali ndio plan hiyo mambo yao. Wakiplan, kwa hiyo harakati wana plan, sasa sisi tutatokea.
Sisi Tuingilie.
Tutaingililia. Alafu ndio sasa tuongee na yeye.
Hivyo ndio unaona vizuri. Unajua we uko na ideas, nyinyi mnakuanga na ideas mingi. Sasa hiyo yako pia tunaweza itumia.
Yeah, mimi naona hiyo ni njia nzuri sana.
Tunaweza itumia.
Ndio, mimi naona hiyo ni njia nzuri.
Tunaweza itumia.
Ama unaona aje?
Tunaweza itumia. Tunaweza itumia.
Hiyo ilikuwa maoni yangu.
Yako naona kama ni maoni mzuri. Mimi unaona yangu ilikuwa tumpigie, tuambie huyu, tuambie Joy ampigie. Lakini sasa hiyo idea yako ninaona kama inaingiana. Hata kama niko hoteli tu tuwapate. Sasa akienda pale akatae, ama tukienda tusikie vile ataongea, kama hawatarudisha mali, sasa ndio tuingize daktari ndani. Na mali yako utapata, usiwe na wasiwasi kijana wangu. Mali yako itarudi. Hakuna kitu yako itapotea. Nimekuahidi kama mzazi. Na ndio Joy kesho ingine asidanganye mtu mwingine ama aende na hizo njia anaenda nazo. Isipo sasa lazima arudishe hiyo mali.
Already akako kamera, so hawezi rudia. Hawezi rudia. Na akirudia ni ole wake. Maisha ni yake.
Ni ukweli.
Lakini mama, kusema ukweli, mimi na msichana wako, hata kama mambo itakuwa poa, mimi na msichana wako hapana.
Hiyo nimeielewa.
Sitaendelea naye.
Hiyo nimeielewa.
Tutakuwa tunaongea bado, lakini mimi na msichana wako.
Hiyo ni ngumu. Sasa mimi ile kitu naweza kukwambia, usijali.
Ili atoe mali yangu na mali ya nani? Mali yao mwingine. Are.
Hata yako ndio tutatetea sana. Mimi nataka kurudishie mali yako. Ndio tukikutana tunaheshimiana. Na pia na yeye asome na hiyo. Ndio siku ingine si unaona ni mdogo.
Na huyo msichana mwenye Tracy mwenye nimekuwa nikitumia school fees huyo.
Hata hiyo utalipwa, usiwe na wasiwasi.
Huyo ni nani huyo? Uko sure huna msichana anaitwa Tracy?
Huyu mimi nilikwambia alikuonyesha anti. Ule msichana Tracy ni wa anti.
Ni wa anti. So nimekuwa nikilipia Msichana wa auntie.
Si ndio nakwambia ni Kiswahili wametumia, unasikia anti yake ndio anamuelekeza.
School. Nimekuwa nikimtumia pesa.
Anti yake ndio anamdirect. Sasa huyu msichana ulikuwa unasomesha Mombasa ni wa anti.
Na nikuulize, Huyo anti yake ako na bwana?
Sasa atatoa bwana wapi na unaona vile ako na mambo mingi? Ndio anatumia Joy ndio apate mali. Ndio ako na mambo mingi hivi.
Kwa familia yenyu kuna watu kama huyu, kuna tabia kama hii tena ama ni hao?
Una? Si unaona ni mtu tu ameokota. Si unaona anakudanganya ni mama, mbona akudanganya ni mama? Ni msichana anatumiwa vibaya na juu amekubali kutumiwa, sasa mali watarudisha. Hiyo mali lazima itarudi.
Sawa basi. Kusikiza.
Hiyo mali itarudi. Na usiwe na wasiwasi, kila kitu itakurudia.
Sawa,
Kila kitu itakurudia. Kila kitu itakurudia. Na pole pole kwa hiyo wakati mmekaa na yeye, na mimi kama mzazi ningekwambia nitasimama kwa niaba yake.
Sawa basi.
Ndio nipate mali yako imerudi na usione kama ulifanya kazi ya bure.
Sawa.
Na ndio ikue funzo kwake na kwa wengine. Sasa anti yake hata kama wamekula ama hawajakula, hiyo mali lazima itakurudia.
Lakini hey, ni laana kweli.
Ni ukweli.
Babu, babu. Jamani, Babu.
Ngumu. Ni ngumu.
Na bwana Bwana wako anajua?
Ni ngumu. Hajajua bado. Hajajua bado.
Ni sawa basi.
Hajajua.
Ni sawa. Haya
Unajua ni mimi waliniita ghafla, waliniita tu, sikuwa najua hiyo mambo.
Haya. Ni sawa basi.
Ni sawa.
Ni sawa. Unaweza Sawa, unaweza ita bwana Kito.
Tutaimaliza. Tutaimaliza.
Unaweza muita. Bwana Kito. Tumezungumza. Tumezungumza na mama na nikamweleza kuwa nataka mali yangu, na mama akanieleza kuwa tazungumza na Joy ili aweze kutoa nani huyo anti yake huyo, ili mali iweze kurudi, na nikamwambia ikishindikana kuna njia ngapi? Mbili. To include polisi kwa hii kesi ama waite daktari. Kasema hakuna haja ya polisi sasa hivi. Tutaita nani daktari anti yake Kama itashindikana.
Kama itashindikana.
Kama itashindikana.
Ndio tume
Na nikamweleza ili anti yake akubali, akimuita ili anti yake asikatae kukuja ama aende kujificha, eh? Akiongea na Joy vizuri, wakisikizana, apigie Joy simu, Joy apigie anti yake simu, sorry, akimpigia simu waelewane, watameet wapi na yeye, alafu kisha kwa huo muda watakuwa wanaongea Joy na anti yake, sisi tutafuata bila huyo anti yake kujua. Njuu unaelewa, akijua anti yake anaweza potea na ajifiche.
So hii mambo mnakanyagia kwanza.
Na mali yangu itakuja.
But at the same time hata akijua ajifiche, daktari anaweza mvuta tu.
Daktari anaweza mvuta.
Hiyo daktari ni mambo mbaya.
Daktari anaweza mvuta.
Unamtumia the option hata akue wapi, atakuja tu hadi hapa.
Atakuja.
Cause sasa okay, so kumaanisha title zako zote ziko na yeye.
Zote ziko naye.
Shamba, simiti,
Shamba, simiti kila, hata hiyo gari ya Lexus Toyota hiyo yenye ilinunua second hand 1.2 hiyo.
ile ulisema Lexus.
Ako na iko kwa Eh, ndio ako nayo.
Ndio ndiyo ako nayo. Na hii pesa wanakula na huyu msichana.
Wanakula.
So mama, wewe umeelewa huyu kijana Kabisa?
Nimemuelewa. Nimemuelewa.
So kijana, wewe umeona huyu kijana amekuwa anatumika na mtoto wako.
Ametumika vibaya juu ametumia mali yake.
Ni sawa. So the best thing we can do, mama, mimi sina ubaya, labda uko na kitu, labda kuna watu wanakujaji kwa hii kamera vibaya, kama mama mzazi, lazima kukuwe na mzuri na kukuwe na mbaya. Na pia labda kuna watu wanakujaji vibaya ama vizuri. Nimekupea dakika moja, pia nimekupea dakika moja, labda ujirectify tu kwa watu hapa, usikie wanakuambiaje, ujitetee kama mama mzazi na pia ujitetee kama kijana yetu. Karibu tumalizie na tuende nyumbani, sawa?
Sawa.
Abirira riwe.
Wenzangu, kama mnavyojua naitwa Paul. Mimi nilikuwa mchumba wa Joy and tumekaa naye kama mnavyojua miaka 2.5 and tumekaa naye vizuri, mi nikijua kuwa ni mke wangu, ni mtu hana maneno mingi, lakini Yaliyotokea ametokea. Mimi si mbaya, ila ni kutumika, nimetumika. Mimi sikuwa na nia mbaya na msichana, na yeye ndio alikuwa na nia mbaya kwangu. Mimi sikuwa na nia mbaya kwake. Na kwa wale wanaonitazama, nataka mkae mkijua mimi sina nia mbaya hata na mama hapa. Ni kufuata tu, tunafuata ili ukweli ijulikane ambayo imejulikana, na tufuate njia ya haki, kila nipate mali yangu na pia Raymond pia apate mali yake. Pia si mbaya, nile kugonganishwa, tulikuwa tunagonganishwa, lakini kwa hayo machache, nataka mjue mimi si mtu mbaya. Ni hayo tu niko nayo kusema sasa hivi. Mama, unaweza zungumza.
Habari kwa wale wanaonitazama, mimi naitwa Mama Joy, na kama vile mmekuwa mkiona tukiendelea, nimelea Joy vizuri, ni mtoto wangu, amekuwa nimemsomesha, na alikuwa tu na kijana na akaniletea kama rafiki, lakini sasa imekuwa ni mambo ingine, naletewa vijana wawili, na kama mama, mambo mingi watoto wanafanya, sisi wanga hatuyaelewi, lakini sasa hapa nimeelewa. Joy amekuwa akikula mali ya hawa vijana, anadanganya huyu, anadanganya ule, na mimi kama mzazi juu nataka kukiria hii mambo ya huyu msichana wangu na kumrekebisha, nimeona nitatafuta ule anti yake, hata kama hatuongeangi, lakini kuna vile Joy atamleta kwetu, ndio mali ya huyu kijana aweze kurudishiwa na aweze kuwa na amani, juu amejifanyia kazi, amekuwa akijitolea na ile pesa kidogo anapata, amekuwa msaada kwa Joy, lakini sasa mali yake itamrudia na ni asante.
Okay, my people, we say thank you and we appreciate for this as Kito Smart KE TV. I think umesikia, lakini bado lazima mali irudi. Si mnataka mali? Si mnataka kuaibisha shetani na ibilisi? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So mimi sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Ongelesha mtoto wako, mkimalizana sisi tuende tupatane anti akikuja, si ndio?
Ni sawa.
Tupatane anti akifanyaje?
Akikuja.
Tupatane next time. Bye bye.